Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tumeweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, na nikiwa unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, na nikiwa unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu ule uliopita uliweza kushuhudia wakiweza kutamba, kuweza kung'ara kweli kweli, baada ya kuweza kufanikiwa kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa unbeaten, yani hawajapoteza mchezo hata mmoja, wakiwa wameweza kufanikiwa kuchukua makombe matatu. Nazungumzia kombe la ligi kuu ya Tanzania bara, ngao ya jamii, pamoja na kombe la FA. Sasa klabu ya Young African, unafahamu kwamba tayari iliweza kufanikiwa kuweza kutinga kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na ndoto zake ya kwanza aliweza kuifungua kwa ufunguzi wa kishindo baada ya kuweza kukutana dhidi ya Zalan FC, klabu kutoka kule Sudan, na kuweza kufanikiwa kuweza kucheza mchezo wa awali, mchezo wa kwanza kabisa. Kuna raundi mbili. Raundi ya kwanza Yanga akaweza kumfunga bao 4-0. Raundi ya pili inatarajiwa pia kupigwa, sijajua tena itakuwa ni matokeo gani, na kila mmoja anasubiria kuweza kuona, lakini inavyoonyesha kwamba Yanga amejipanga msimu huu kuhakikisha kwenye mashindano makubwa kama haya anafanya vizuri, na ndio maana umeweza kuona hata usajili uliofanywa umefanywa usajili wa makini. Sasa baada ya mchezo huo kuweza kumalizika, unafahamu kwamba Yanga wanaingia uwanjani tena kwa kuweza kucheza mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara dhidi ya MTIBWA Sugar, mchezo unaokwenda kupigwa pale dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, ambapo klabu ya Young African ikiweza kualika MTIBWA Sugar, Yanga akiwa iko zake nyumbani. Mchezo unapigwa majira saa 1 usiku, ukiweza kushuhudia mambo yatakuwa ni mambo. Je, Yanga ataendeleza tena unbeaten yake kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara? Sasa kuna taarifa ambayo imeweza kutoka kuhusiana na nyota ambao watakosekana katika mchezo dhidi ya MTIBWA Sugar. Unafahamu kwamba MTIBWA wanashika nafasi ya pili pale kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo wanaangalia namna ambavyo wachezaji wa Yanga ambao watakosekana katika mchezo huo. Wa kwanza kabisa ambaye atakosekana katika mchezo huo unazungumzia si mwingine bali ni Djuma Shaban Sudaya Bemba. Mwalimu ameamua kuweza kumpumzisha, kuweza kumpa mapumziko hiyo baada ya kuweza kupiga kazi nzito siku ya mchezo dhidi ya Zalan, aliweza kupata majeraha madogo. Kwa hiyo Profesa Nabi ameweza kumpumzisha. Huko mtu mwingine yeye anaendelea kuweza kuuguza majeraha yake, si mwingine bali ni BM3 Bernard Morrison. Yeye mwenyewe hataweza kuwepo katika mchezo huo baada ya kuweza kupata majeraha kwenye mchezo dhidi ya Azam FC, ikapelekea kuweza kukosekana katika mchezo dhidi ya Zalan. Kwa hiyo mchezo huu wa MTIBWA pia mwalimu ameamua kuweza kumpa mapumziko. Mtu mwingine ni Djigui Diarra Screen Protector, baada ya kuweza kuwa kidogo kama vile amepata mushkil, akaamua kuweza kupumzisha kuna mchezo wa Zalan, akaanza Abu Twalib Msheli akaweza kucheza vyema kweli kweli, na mchezo huu wa MTIBWA Sugar Djigui Diarra atakosekana golini, atakuwepo Abu Twalib Msheli. Huku mtu mwingine ambaye anakosekana katika mchezo huu anazungumzia kiungo, si mwingine bali ni Faridi Musa Mariki, pia na yeye atakosekana katika mchezo huo.
Akiweza kupumzishwa baada ya kuweza kupata na yeye majeraha, kwa hiyo atakosekana katika mchezo huo. Huku unazungumzia mtu mwingine ambaye anaweza kukosekana katika mchezo huo, si mwingine bali ni Abubakar Salum Sure Boy. Inasemekana kwamba naye alipata majeraha, kwa hiyo wanaangalia namna kuweza kufanya kuweza kila namna aweze kutokea katika mchezo huo. Kwa hiyo hao ndio nyota wa klabu ya Young African ambao wanakosekana katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.